Samahani mara moja.
Mimi.
Eh, wewe.
Sawa.
Mambo gani kuniamkia bwana? Hivi wewe kuniamkia mimi kweli wewe?
Wewe ni mkubwa zaidi yangu, sio lazima nikusalimie.
Haya mambo kusalimiana yashapitwa na wakati bwana. Wewe huwezi kunisalimia mimi namna hii eti shikamoo. Unaniamkia shikamoo kweli mimi?
Da. Amna, nimeona kwa vile umenizidi umri ndio maana
Hakuna, usihofu. Sasa ni hivi, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
simu nimeiacha nyumbani.
Pamoja nawe sio mbaya. Wewe niandikie tu alafu tanani.
Ya nini sasa?
Wewe andika tu.
Hii hapa.
Asante. I see. Siwezi amini. Yaani katika wanawake wote ambao nimekutana nao, wewe ndio mwanamke wa kwanza kunipa namba na kuomba na kunipa namba hapa hapa.
Amna, unajua nimekupa namba kwa sababu mimi sio mchoyo, ila namba yangu umechukua ya nini?
Na unajua nikwambie kitu? Ni kwamba hapa nilipo mimi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nahitaji warembo kama wewe wa kuniliwaza liwaza hivi. Unajua ukiwa na mtu kama wewe, yani hata mawazo zile stress zinakosekana, yani hakuna kitu. Najiona yani niko huru muda wote kama niko mbinguni hivi.
Da. Mimi mwenyewe naona kama Mungu ameniona. Nilikuwa namuomba Mungu nipate tu mwanaume anioe kwa sababu nimeshazunguka huku duniani, nimechoka kwa kweli. Nimeshazunguka sana, sasa hivi nimeona tu nitulie. Ila kwa sababu nimeshapata wewe umesema unataka kunioa basi. Ila nina shida zangu nyingi.
I see. Hebu niambie.
Twende basi tukakae kwanza pale alafu.
So twende hivi. Maana hapa.
Tukakae pale. Tukakae pale ndo pazuri. Huko njiani watu wanapita. Kae hapa nikwambie. Sasa baby.
Hey. Baby tena.
Sasa si mtu ambaye unaweza kunitatulia shida zangu, kwa nini sikuite baby? Lazima nikubembeleze.
Safi sana.
Nilikuwa nakwambia, yani si unaona kama hivi nang'aa, napendeza, unaniona, hata hivyo ulivyoniona mpaka umenisimamisha, manake sinavutia.
Kama malaika.
Ndio ninavutia, lakini nina shida. Yani nina shida kibao hapa nilipo. Ila najua kwa sababu nimeshakupata wewe. Matatizo yangu mengi yatakuwa yanatatuliwa na wewe, si ndio?
Usijali.
Basi hapa nilipo nina shida ya kodi. Baba mwenye nyumba ananidai, alafu nina mtoto mmoja inabidi nimlipie ada 800,000. Alafu tu licha ya hivyo mamangu mgonjwa yuko amelazwa hospitali Muhimbili huko, yuko ICU, kila siku tunatakiwa tulipie hela, alafu mimi ndo mtoto wa kwanza. Kwa bibi sinaona hata nywele zangu hizi zinapendeza, lakini hapa nilipo nahitaji hela ya kusuka, alafu hela ya kula kila siku 10,000.
Ninaziona.
Lakini umesema yote utayafanyia kazi, mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Yaani usijali, mimi nipo kwa ajili ya hiyo.
Yaani lakini yote hayo nimekwambia tu utayafanyia kazi hata baadaye, lakini sasa hivi nina shida ya hela, nina shida ya 800,000. Ila najua hiyo utanisaidia baby.
Haiwezekani. Huu ni upumbavu kabisa huu.